Mambo iko venye mnaona. Mambo iko venye mnaona sasa. But what we have to do today, the mission lazima tupate Jay. Wangapi wanasema mission lazima tupate Jay? Ni kwa upande wetu we are really, really suffering. Tunahisi shetani maybe au katikati yetu na hatuwezi sema tuna give up. Hatuwezi sema tuna give up. What we pray ni sisi kupata imani. Tukue na akili maybe ya kujua tunaendana na hawa watu, tukue na imani, akili ikue, kila kitu ikue, ndo tujuone hii mambo itaendelea. Nimepigiwa simu tukaambiwa condition yake si mbaya, but yako under treatment. Cause mimi nasikia alitolewa ile figo. So, hey, hata vitu zingine ma. Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE manze. Mi nimesema thank you for the time you have been with us and the time you are mnaendelea kutusupport, mnaendelea kutuombea. Mi nimesema thank you. As you see, mi nimechoka manze, nimechoka. Na kuchoka kwangu kwanza niko na usingizi. Another thing ni uchovu. Ukiona maeneo yenye tuko hatuja accomplish mission yetu bado. Bado. But we are trying our best. Nienda na nikisoma comments polepole za mafans pale Senior Dave or SD TV. Nitwanga SD. So nimekaa pale nimesoma comments. We have really tried, we traveled tukafika home, tukapata wazazi. Mambo iko venye mnaona. Mambo iko venye mnaona sasa. But what we have to do today, the mission lazima tupate Jay. Wangapi wanasema mission lazima tupate Jay? Cause hii kitu manzee imetu hit. Hata mkienda kwa channel yangu mkiangalia sijaweka video since munitume. By the you people, I really love you my people. Mliniambia Kito toka. Kito toka. By the way, sikuwa nimepata update na sikuwa nimepewa direction venye naweza ingia kwa hii mission. So niliingia, we met with the DCI Freddy, Senior Dave, with others. So we are doing this thing. Mimi nimesema thank you for the support. But for your look, wewe venye unawatch hizi video, what is your comment or what is in your mind? Si tumejaribu. Tulisema sisi tutajaribu, Mungu afanye mambo yake. Cause sisi hatuwezi pangia Mungu tutafanya hivi ama Mungu wetu ikuwe hivi, hapana. Sisi tunafanya Mungu atende. Na kwa wale mafans mmesimama na sisi, kwa wale mafans mmetuombea, kwa wale mafans mnatupea motisha, hopes na kila kitu, by the continue praying. Mimi na promise leo, kama sio leo kesho, lazima tupate Jay ama lazima mazuri juu kulingana na hopes yenye mimi naona na imani tuko nayo, mimi Pastor Nanzi, Senior Dave na DCI Freddy na wale wengine wenye waonekani kando ya kamera, manze tuko na faith, tunajiamini, tunajitambua. So mimi nimekuja tu kujificha kando hivi ni shoot video moja niwapee updates venye tunaendelea. I think tulifika, tulitravel juzi, tukalalia mahali, tukaamka asubuhi, tukakuja tukaingia tena, sasa tukaingia kwa akina Jay. Wakati tumeingia kwa akina Jay, mambo yako venye mmeona, cause mzee ameleta shida kidogo, tumepata familia yote iko huko, but by the way, we say thank you for Bella kwa kutukaribisha. By the Bella ndiye alitukaribisha hata kama tulikuwa tumepotea kidogo. Bella akatukaribisha akasema karibuni. Na kitu sisi kimetuleta huko, hata tuchakuja ati mimi sisi we don't want that, tunataka kukula, tunataka kulala, tunataka kuenjoy, tunataka nini? Hapana, what we want it's only one thing. Tunataka tutoe mse kama atapatikana, tufuatilie mambo, apatikane, arudi job, because we tried our best, channel zake zilirudi. Kama mmefuatilia vizuri, enda tu pale search at True K TV, channel zilirudi, sasa kila kitu iko sawa. But the problem is where will we find this director Jay? Wachana hawa watu wengine wanakimbia na mambo huku nje, unaona mtu amepost video. Unajua watu wamechukua hii story ku create content nayo. Si kwa ubaya, kuna watu wamechukua hii story kupata views nayo, ku create content nayo. Yaani kufanya mambo yao nayo, mtu afungue channel aende na upepo wa hii story venye inaendelea. But hatuwezi blame, pia wao wanatafuta content na wanatafuta kazi. Lakini kwa upande wetu we are really, really suffering. Tunahisi shetani maybe au katikati yetu na hatuwezi sema tuna give up. Hatuwezi sema tuna give up. What we pray ni sisi kupata imani. Tukue na akili maybe ya kujua tunaendana na hawa watu, tukue na imani, akili ikue, kila kitu ikue, ndo tujuone hii mambo itaendelea aje. Si ndio? Kuna watu wamekuwa wanauliza update ya Jay.
Hapo tu kulingana na venye tuko na DCI Freddy, unajua yeye anatumia tracking, of which si hatuwezi mwambie kitu ana have kufanya. Yeye ndiye anafanya. I think for the love of, anaitwa nani? For the love of nani, DCI Freddy manze, keep on praying for DCI Freddy, keep on praying for Senior Dave. Yani huku mambo imekuwa tofauti sana, hata mimi mwenyewe nashangaa, but tutajaribu kwa uwezo wetu, cause watu wameenda kucelebrate, watu wameenda kufurahia mwaka mpya, watu wanataka kuruka mwaka mpya, Christmas watu wamekula vizuri na boxing, lakini sisi tumekuwa kazi, tumekuwa mission, sisi hatujalala, sisi hatujafanya anything. And you come to see that huyu jamaa kumbe anatumia wana Kevo, anajiita Kevo. Na watoto wadogo, mbona mnapenda pesa? Swali tu kuuliza tu, hata kama pesa ndio ziko, mbona msitafute pesa zenu kwa njia mzuri? Eh? Mbona tu msitafute pesa zenu kwa njia mzuri? Sasa kama dem tulipata juzi. Hey. Yaani dem jamaa sijui anakunywa damu. Na amelala tu na yeye hapo tu. Tunaenda tunatoa mwingine kwa bafu. So the condition of mwenye tulitoa kwa bafu, tumepigiwa simu tukaambiwa condition yake si mbaya, but yako under treatment. Cause mimi nasikia alitolewa ile figo. So, hey, ta vitu zingine manze. Vitu zingine manze. Vitu zingine. Vitu zingine. Hata unashindwa useme nini. Unashindwa useme nini, ufanye nini ama uache nini. But we are trying. So updates yenye mlikuwa mnataka, mimi nimewapea updates for today. Let's wait. Tuone leo tutafanikiwa nini ama tutapata nini. But updates sasa hizo video, you just look for the Senior Davis channel. Una search tu pale kwa channel ya Senior Dave, you search. Unajua mambo na Director Jay inaendelea aje, cause we are on a mission. And Mungu, sisi tukiwa na Mungu tunasemanga Mungu akiwa mbele, we don't fail. Mnakumbuka DCI Freddy alisema aje? Tuko na serikali of which ni DCI Freddy mwenyewe. Tumetanguliza Mungu mbele. Pastor Nanzia ako hapa anatuombea. Watu wa media tuko pale tuna collect information. So hatuwezi kosa hii kitu haiwezi tushinda. We will try our best. And for those who want to support us, mnaweza tu support. Mimi mostly nataka mnisupport by kusubscribe kwa hii channel. It's my channel manze. Una subscribe tu, kusubscribe manze, imagine sio big deal. Kusubscribe tu hata haihitaji kitu yote. Wewe kama tu unawatch hii video, wewe unaangalia tu hapo chini kama umesubscribe, una subscribe, una share, una like. So wakati tumefika kwa kina Jay, tumeenda tukipotea potea. Hadi mliona, yani it's like hata uelewi nini, yani kitu tu kama Senior amewahi kuwa huko. Lakini tumekuja Senior hata haezi jua njia ni gani. Ndio anasema alikuja na motorbike, so sijui mambo iko aje. But mimi nimekuja tu kukuwaletea hizo updates tu mjue venye mambo inaendelea, cause pia sisi tunajaribu na hatujui maybe Mungu atatutendea gani. So keep on praying for us, keep on supporting us. Hivyo tu. Alafu another thing, pia tukikaa mambo wakati mwingine tusikuwe watu wa kujudge sana, maybe tukue na ama tukue na zile predictions zenye haziko. Juu utapata kuna watu wako na predictions zao, kuna watu wenye wanacharge sana, maybe huyu anafanya hivi anafanya vibaya, mara oh, Senior anaenda mbio sana, Senior anaongea sana, ama kitu anaongea sana ama aje. Sometimes mtu anaweza ongea because of maybe because of anger, ama kulingana venye pia anafeel hii kitu ana have kuifanya. But my people, me I promise you, mimi sasa mimi mwenyewe I promise you, lazima hii mission to accomplish leo, lazima lazima. Mimi nimekuja hapa kushoot hii video juu DCI Freddy na kina Senior na wako kule wanafanya kitu inaitwanga tracking. So wamesema tuwapee muda kidogo, wakimaliza hiyo mambo ndo sasa tena tuitane tena, maybe tutoke, na kama si kutoka tutajua tutaenda wapi, ama ndo tujue tunafanya nini. But pray for us. Mimi nimewaleta tu update, kila kitu iko sawa, si tuko safe, tuko fiti, hakuna kitu imetuhappenia, tuko sawa, tumeamini Mungu na tuko na imani. So today ndo tunataka tushike huyu baba nani anaitwa nani? Baba J atuelezee. Yeye ndo tunashuku, hakuna mtu mwingine. Kulingana tu venye anaongea na tabia zenye ako nazo, yeye ndo tunashuku. Kama mta mliwatch video zake, mimi sijamuona kwa macho hivi, but I think nitamuona. I think nitamuona cause hata mimi nashindwa kitu ya kuongea man. But pray for us. Kama hujanisubscribe manze, keep on subscribe, comment, share and like.
Mambo nitakuwa nawaletea udaku, but mi narudi job from next week ama this week, nitarudi this week maybe tukiwa tumemalizana na mambo ya Jay, na kama bado mambo ya Jay haitakuwa imemalizika, tuta make sure tumeimaliza. So mimi nitarudi job tukirudi tukimalizana na mambo ya Jay, sawa? So for those want to, kuna watu wanauliza namba yangu sijui ni nini, my number is on the screen here, 07 14 15 22 08. Kuna watu wanauliza namba, hata ukitaka kunisupport na hiyo namba unaweza nisupport, niambie kitu acha nikubuyie Christmas. Mimi siwezi kataa, ama hata kama Christmas iliisha, unaweza nibuyie kitu ya date 1 pia mimi nikule vizuri, kwa sababu kwenye tuko manze, tunang'ang'ana ku make sure tumepata brother yetu, tunang'ang'ana tuna make sure tumepata Jay, tunang'ang'ana tuna make sure kama tuling'ang'ana tukapata channel, tuta make sure tumeng'ang'ana tumempata, cause kama tumekuja hadi kwao tumepata gari iko is in a good condition, watu wa kwao wako, mamake ndo ameumia mkono kidogo, sijui mkono ilifanyiwa aje, ndo hatujapewa updates vizuri, but tutajua venye mambo itakuwa sawa. So my people, wacha tuongoje tuone itakuwaje na tuone venye pia sisi mambo itafika. Jua tu ndo mingi, jua inalima mtu mpaka unashangaa hii jua ni ya wapi? Hey, so mi sitaki kuongea sana, hata sitaki kupitisha hizo madakika zingine nimeplan kufikisha, but me I pray and I say that people, let's pray, let's be together, let's yani tuko tushikane. Nijua hata pia nyinyi mkiwa huko mkituombea, mkiwa huko mkitupea guides, mkiwa huko mkitutakia mazuri, mkiwa huko yani it's like tuna feel high. Ukiingia tu kwa comment section ama pale live chat, unaona mtu anasema jikaze, fanya hivi, fanya hivi. Pia sisi tuna feel good. Tuna feel yani tuko na watu wanatusimamia. Tuna feel tuko na watu wametuona kando, tuna feel tuko na watu wako na sisi, hatuko peke yetu. Ni venye hamwezi access kufika karibu ama ni venye hamna ile uwezo wa kufika karibu, lakini tunajua tukawapea hamwezi kosa kufika, mtafika na mtafika vizuri sana. So let's pray hard, let's believe in God. Yeah, kitu kama hiyo cause mimi hadi mimi mwenyewe sijielewi cause since nisikize hii nipate hata akipinga mnaniona kwa video ni kama mimi siko normal, kama akili yangu haifanyi vizuri, kama yani niko tu but said niko tu, niko tu, but when kitu ikitokea ndo mtajua Kitoo pia anaweza support Kenya anaweza. So let's believe, let's do what we can, let's be there for prayers, let you be so let's be there for kwa kufanya kitu tunaweza, then let you be there for prayers. Sawa. Kuna kitu ingine kama unataka maybe kuuliza kitu ingine, just comment down there at Kitoo Smart KE TV. Comment tu tuone mambo itakuwaje, juu nyinyi ndo mnaweza fanya tukae hapa. Ya, nyinyi ndo mnaweza fanya sisi tujue tunaendelea aje na maybe tuna appreciate, ndio? Niko na watu from Tanzania, kuna Margaret Sanga, I think uko poa. Tuko na sijui anaitwa nani, niko na watu wengi lakini wengine siwajui. So if you are seniors follower na hujani subscribe manze, subscribe tu hapa chini manze, subscribe tu kama wewe ni follower wa senior na haujani subscribe, because we are now working together. Subscribe kwa channel yangu hapa chini, Kitoo Smart KE TV. Subscribe kwa channel yangu, mtaendelea kupata updates, utajua mambo iko namna gani, cause we huku yani hata huku ukiangalia maisha ya huku ni ngumu, maisha ya huku yani is like, but tutachikaza, hatutajaji. So mimi nimesema thank you for the people you have been us, for the people wenye wamekuwa wakituombea. Mimi nimesema asante. Acha pia mimi nachikaza kujipea nguvu kidogo. Unajua tumechoka, tumechoka. Na ukichoka ukifanya kazi, that is we appreciate. But ukichoka na uko tu wewe unalala tu uchoke, ukifanya uchoke, wewe ni mjinga. Acha nikwambie, wewe ni mjinga. But ukichoka ukiwa kwa kitu ya maana yenye hata pia Mungu anaona unachikaza ama unafanya, basi choka kwa uzuri. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you kwa muda wenu ama muda mmekuwa na sisi. We appreciate that we have true fans. We appreciate that you will be there with us. We appreciate that mtatuombea tutapata Jay kwa amani. Juu tuko huku na hatuwezi toka huku kama hatujampata. Jamaa arudi job afanye kazi. Channel zake tume make sure ziko recovered. So ni sisi tu Mungu atuelekeze tu kupitia Pastor Nancy na kupitia na Pastor Freddy Sisi tukiwa hapo kama mimi na senior watu wa kurecord, tuwapee ujumbe, nyinyi pia mjue hii mambo inaenda namna gani. Cause hata mimi nimefika mahali nasikia tu hata sasa sijui ni sitaki kuongea mengi, mseme Kitoso pia ameanza kurukwa na kichwa cause ama madevo zimeanza kumuingia juu mtasikia ameanza Kito naweza ameanza gani. Sema tu ukweli, pia mimi nimechoka. Tumechoka kusikia Jay hapatikani. Tumechoka kusikia hatujui saa hii Jay penye yako maybe ana feel aje ama anapitia hali gani. But for today tuna make sure tunaomba Mungu kwa video za leo na za kesho ipatikane that they are positive mind. Yani kuna mambo imechange na kila kitu inaenda ikiwa fit. Tunafika mahali nashindwa kuongea kwa hata unashindwa sasa. Anyway, sina lingine. We say thank you for